NdiNdi anasema umefika wakati changamoto zinazotokea kwenye familia, kwenye maisha, zaidi sana napambana kwa ajili ya mdogo wake, ndio anaitwa Rosie. NdiNdi anasema tukio ambalo limetokea ni tukio ambalo limenishangaza sana. Hiki kitu ambacho kilikuwa kinafanyika ni kitu kibaya, sijawahi kuona. NdiNdi anasema watu wananiambia nini hiki, nini hiki, lakini dada ambaye alimsaidia mdogo wangu Rosie kwa wema tu, yani kwa wema tu, hatimaye yeye limemfika jambo, yani tukio limetokea kwake, yani ameumizwa sana. NdiNdi anasema wako watu walikuwepo hapa walioshuhudia, lakini wako watu waliosimama na mimi kwa sababu sio tukio la kawaida. Ndio NdiNdi anasema tunamshukuru sana Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu huyu dada tulipofika hospitali baada ya watu kupambana, NdiNdi anasema huyu dada aliamka kabisa. Sikuamini, lakini tuko hapa sasa. Ndugu wa huyu dada aliyeng'atwa umefika hospitali. Yani hatua na mipango wanaoipanga wanasema haiwezekani, haiwezekani. Mlitaka mumtoe kafara mtoto wetu, Si tunajua mlikotoka. Mlitaka mfanye jambo baya kwa mtoto wetu. NdiNdi anasema hakuna lugha ambayo nilizungumza mimi nikaeleweka kabisa. NdiNdi anasema hili ni tukio kubwa. Kwa hiyo mimi binafsi nimeshindwa, ikabidi nitoe taarifa nyumbani. Nilimpigia mama simu nikamwambia kuna jambo limetokea mama. NdiNdi anasema yasikia haya nakueleza. Yaani unajua unaweza kumpa taarifa mtu kwa sababu unaamini kwake ni taarifa mpya, yaani ni taarifa ngeni. Lakini cha kushangaza mama amezipokea kawaida sana. NdiNdi anasema mama nakumbuka aliniambia sentensi. Akaniambia wewe si ndio uliingia leba? Wewe si ndio ulimzaa huyo mtoto? Pambana. NdiNdi hakuna rangi utaacha kuiona. NdiNdi hakuna rangi utaacha kuiona. Yaani utapata tabu. Rosie atakutesa. Unamshikilia mtoto, unamshikilia mtoto, una hata pa kumweka wewe. Vitu vingine. Yaani mtoto wa kwangu. NdiNdi anasema nikamwambia mama, hili ni tatizo limetokea. Mtoto wa kwako lakini ni mdogo wangu. Hata mimi ni mtoto wako pia. Mama, mimi nimewaza kama mtoto, lakini nimewaza kama mtu ambaye nina elimu ambayo inanisaidia kwenye maisha yangu. Unafikiri mama, tukio ambalo limetokea ningenyamaza kimya nisikupe habari? Ni tukio ambalo limetushangaza. NdiNdi anasema nakumbuka mimi kwa sababu sijui chochote, lakini kwa sababu tulipewa taarifa tulipoenda kwa mtaalam, kwa mganga, kwamba kuna vitu mama wanavifanya na mzee Hassan. NdiNdi anasema mama aliongea kitu, akaniambia basi ninachokueleza ni kitu kimoja, upesi Rosie asafirishwe, yani asafirishwe haraka sana. Nikamwambia mama, lakini kuna mambo, kuna hatua zinachukuliwa, nimekupigia ili ufike huko huje kuzungumza na wazazi wenzako, kwa sababu wazazi wa yule binti ambaye alikuwa analala na Rosie wanachukua hatua na itakuwa ni hatari, ni kitu kibaya. Vyote mama nimemweleza, vyote mama namweleza, hata hali ya Rosie kwamba Rosie ni mjamzito, vyote nilimweleza mama. Lakini mama akasema hapana, Rosie aje huku, na kama nakuja kumchukua mtoto. Ndindi anasema tulikuwa kwenye mabishano makali sana, lakini mkubwa ni mkubwa siku zote, na mimi ni mtoto. Mimi ni mtoto tu. Nikamwambia sawa mama, hakuna shida, lakini upesi, hatua ambazo zinachukuliwa huku mama, ni vema kuja kuzungumza. Ndindi anasema wala kupita muda, yani hayakupita masaa mengi. Ndindi anasema mimi sio mjinga kabisa, yani kuna vitu huwa ninajiongeza kabisa. Ndindi anasema kwa muda ambao nimeongea na mama, nikikalkulate, yani nikipiga hesabu kutoka Tanga na kufika Moshi, aise, nimeshangaa sana. Yani nimetoka kuongea na mama dakika chache, yani masaa machache sana, sidhani hata kama masaa mawili yameisha. Yani mama eti amefika. Yani mama amefika tena, amefika kama vile hajasafiri, yani hakuwa kwenye safari ya mbali. Ndio wataalamu wa mahesabu sijui, lakini kutoka Tanga kuja Moshi, yani nimeshangaa sana, nimeshtuka kwanza. Nikamwambia mama, umepanda kitu gani? Mapema sana umewahi. Ndindi anasema mama kaniambia hilo lisikupe tabu. Haya, mwanangu Rose yuko wapi? Nikamwambia mama, Rose hafai wa kufungwa kamba, mtoto wa kufungwa kamba. Ndindi anasema kama kawaida mama alifika na mzee Hasani hapa. Mama akaniambia vitu ambavyo hamuviwezi msivichokoze chokoze, msivichokoze. Ndindi anasema nilishtuka sana. Nikamwambia mama, vitu hatuviwezi. Mama akaniambia ndio. Sasa wewe unataka ulivyolalamika mdogo wako mjamzito, unataka utoe mimba, unataka umtoe ujauzito. Wewe hujui ni kosa hilo. Hujui ni kosa. Huyo mtu alipelekea ujauzito kwa Rose, mimi kama mama sijanyamaza kimya. Tutamfuatilia na hatua kali zitachukuliwa, lakini wewe unataka kufanya tu mambo yako ki shortcut shortcut. Umeenda shule kwa ajili ya kuondoa ujinga na kupata akili, lakini unaona bado wewe ni mjinga. Kabisa wewe ni mjinga. Yaani mama amekuwa mkali kweli. Ndindi anasema mzee Hasani alinishika mkono akaniambia tutoke Elena. Hapa mama yako amechafukwa. Hebu njoo, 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 tutoke, tutoke. Ndindi anasema nikatoka nje na huyo mzee. Ndindi anasema mzee Hasani akaniambia kitu, akaniambia nikwambie kitu Ndindi, usipende kubishana na wakubwa. Usipende kumbishia mama yako. Usibishane naye kabisa. Anachokiamua mama yako wewe kubali. Wewe kubali. Na tunaenda kupambana. Rose atakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Ndindi anasema mimi kaka mtu, mimi mkubwa kuzaliwa. Ndindi anasema nililia kwa uchungu. Nikamwambia hivi, wewe mzee unataka nini kwenye familia yetu? Unataka nini kwenye nyumba yetu? Unataka nini kwenye familia yetu? Unafikiri madudu yenu hatuyajui? Unataka nini kwenye familia yetu? Baki na mama, baki na mama. Na mdogo wangu tena unamharibu. Unafikiri sijui? Unafikiri sijui? Wewe si ndio umempa mimba mtoto? Alafu unakaa tu. Upo tu unaishi. Wewe mzee una haya kabisa wewe. Ndindi anasema nazungumza sentensi kwa hizi kwa uchungu kweli. Namwambia, nikamwambia wewe ni kama baba. Nilikuwa nakuheshimu sana.
Lakini una lolote, mmekaa kiuchawi uchawi tu. Ndindi anasema nilizungumza mambo mazito kweli. Ndindi anasema huyu mzee anaitwa Mzee Hassan akaniambia nyamaza. Nyamaza, hujui chochote, nyamaza. Ndindi anasema nikamwambia sio kwamba nashindwa kukuzibua. Ndindi anasema nilipata hasira sana. Nikamwambia naweza kukupasua nikakupiga, lakini naheshimu tu. Naheshimu tu, wewe mzee ni mtu mbaya sana. Ndindi anasema ninalia kwa uchungu, mikono inatetemeka. Yaani namna ninavyozidi kusimama mbele ya huyu mzee, nikaona kabisa naweza nikamfanya kitu kibaya. Yaani nimejisikia vibaya sana. Ndindi anasema nikamwambia kitu, kila kitu kina mwisho. Hiki mnachokitenda ili tu mpate pesa kina mwisho. Ndindi anasema mzee alikaa kimya. Unajua kukaa kimya ni kama vile nimegusa kitu, kakaa kimya. Ndindi anasema kuna gari kafika hapa, nikaona Rosie kambeba wakamuingiza kwenye gari. Mama akaniambia kitu, sasa fanya mambo yako, sahau kuhusu Rosie, fanya mambo yako, huyu mtoto ni wa kwangu, ni wa kwangu. Ndindi anasema nikamwambia kitu mama, nikamwambia mama, wewe ni mama yetu, umekuwa mama bora sana kwetu, lakini kwa hiki mama, kitu ambacho umekitenda, kitu ambacho kinaendelea sio kitu kizuri mama, kitakukosti. Umeanza na Rosie, ukitoka kwa Rosie utakuja kwangu mimi. Ndindi anasema mama aliingia kwenye gari wakaondoka. Haya anatuambia mpendo rafiki anaitwa Ndindi katika safari ya maisha yake. Ndindi anasema zipo nyakati mtu unakutana nazo, lakini ni nyakati za maumivu na uchungu sana. Mimi Rosie ni mdogo wangu, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika sio mambo mazuri. Ndio, ni kweli yale ambayo tuliambiwa kwa mganga, ninajionea pengine ni mambo ya kweli kabisa. Hawa sio watu wa kawaida. Mama yangu amekuwa ni kitu cha ajabu, hajali kitu. Huyu mzee Hasani amekuwa ni mtu mbaya kwenye familia yetu. Mpaka sasa mimi simfahamu babangu, yani hatumjui baba yetu kabisa. Ndindi anasema nipo hapa, nilitegemea kabisa nitashirikiana vizuri na watu ambao yule dada alipong'atwa, yani familia yake, wazazi wake walikuwa wamekuja juu kweli. Ndindi anasema nilishangaa sana. Huwezi kuamini hiki kitu kilichotokea, huwezi kuamini. Ndindi anasema nilishangaa sana siku ambayo nimeenda nyumbani kwenye hii familia, yani alipozaliwa huyu binti. Ndio Ndindi anasema nimeenda ni nje kidogo ya hapa Moshi mjini, ndio kwa nikapanda huko milimani alipozaliwa huyu binti, wazee wake walipotokea. Ndindi anasema nimefika. Ndindi anasema nimefika na nikawaeleza inabidi tuchukue hatua kwa sababu Rosie ametoroshwa. Ndindi anasema lengo langu mimi niunde nguvu kubwa na tuweze kumkamata ama tuweze kuwakamata. Nimeshakata tamaa potelea mbali. Nikasema mama pamoja na mzee Hassan wote washikiliwe kwenye mikono ya kisheria kwa sababu ni vitu vibaya walivyovifanya kwa Rosie, na ndio sababu pekee iliyopelekea mpaka Rosie akawa na hali hii. Ndindi anasema lakini cha ajabu nimefika kwenye familia nawaeleza nimefika nini Hatua gani inayoendelea? Nini kinaendelea? Ndindi anasema baba wa yule dada akaniambia, sasa mtoto wetu ashatoka hospitali, sisi hakuna tunachotaka kupambana nacho. Kijana, weka tena shughuli zako, hakuna kitu hapa, hakuna kesi, hakuna kesi kabisa kabisa, hakuna kesi. Hakuna kesi. Unajua sisi Watanzania tuna upendo, tunapendana, tunapendana. Tumeona ni bahati mbaya, kwa hiyo hakuna kesi, ila huyo mtoto wenu huyo kaeni naye vizuri. Kama kuna sehemu za kumpeleka kwa ajili ya kwenda kuhusika na watu ambao wenye matatizo ya akili, mtoto wenu ana kichaa cha mbwa, yule mtoto wenu ana shida sana, kaeni naye vizuri. Nikamwambia sawa, lakini lazima tuchukue hatua. Akasema hatua zipi? Hatua zipi kijana? Hakuna cha kuchukua hatua, kupoteza muda tu huko. Sisi tumetulia hapa. Wala usithubutu kuchukua hatua bwana. Hakuna hatua za kuchukua. Kapambane, watu wanafanya kazi kijana, kafanye kazi upate pesa. Fanya kazi ushike pesa. Wacha mambo ya kijingajinga. NdiNdi anasema unajua, yani mimi wale ndo watu ambao wanatakiwa walalamike, lakini mimi ndo nimeenda kuwa kama mlalamikaji, wakati mimi ndo mkosaji. Unajua hiki kitu kinashangaza. Kimenishangaza sana. Hii imekuwaje? NdiNdi anasema nilishangaa sana kweli kabisa. Nikaamini kuna mambo yanafanyika ya giza, tena yanafanyika kwa nguvu kubwa kweli. Yaani hawa wazee sijui wamepigwa na kitu gani, mimi sijui, lakini wamerelax kabisa kabisa kama hakuna kilichotokea. NdiNdi anasema upesi sana. Mimi nilimshirikisha yule mzee ambaye ndiye alinipeleka kwa mganga. Nikamwambia hali yote, maana muda wote tuko naye. NdiNdi anasema mzee akaniambia kitu, akaniambia kabisa kabisa, hao sio watu wa kawaida. Huyo mzee Hasani na mama yako sio watu wa kawaida. Tayari wale washapigwa upofu. Yaani washapigwa upofu, yani vimebadilishwa vitu. Hakuna unachokiona pale. Yaani wao wanaona hata sidhani hata kama wanajua kwa kiasi gani kuna ukubwa upi wa kile kilichotokea. Ndio. Kuna kazi kubwa ya kufanyika. NdiNdi anasema nilipambana, nikapata pesa, tukaenda tena kwa mganga. Tulifanya mipango yote vile ambavyo tulipaswa kupeleka, mimi nilipeleka, lakini nikamwambia nimezidiwa nguvu, mtaalam, nimezidiwa nguvu. Wamekuja wamemchukua mtoto. NdiNdi anasema yasikie hayana kueleza. Huku nilikuja siku ya kwanza. Ndio, nilikuja siku ya kwanza, tukapewa vitu vya kuleta, lakini ni vitu ambavyo vina gharama kubwa. Lakini ni kweli, nimeenda kupambana nikapata pesa. Leo nimerudi, ni siku ya pili. NdiNdi anasema na kueleza haya, naamini kabisa utakuwa unayaamini. NdiNdi anasema siku unayopiga hatua kwenda kwa mganga, usitegemee ni siku moja tu. Kutokana na matatizo yanayokusonga utajikuta unaenda mara kwa mara. Hiki kitu mimi nakumbuka kwangu kimetokea. NdiNdi anasema sasa ni mara ya pili tuko hapa. NdiNdi anasema nikamweleza mtaalamu huyu mganga kwamba sasa mtoto amemchukua. NdiNdi anasema huyu mganga akaniambia basi hakuna shida, utaleta nguo yake. NdiNdi anasema nikarudi, siku tukapangiwa siku ya kurudi tena, nikarudi tena kwa mganga. NdiNdi anasema yani mimi na kwa mganga ruti zinakuwa nyingi kweli kweli. Nimejikuta ni mtu ambaye navutiwa na mazingira haya.
Taratibu nimejikuta ni mtu ambaye yani naona kama sasa hapa ndo kimbilio langu. Yani huyu ndiye kama Mungu wa pili. Yani ndo msemaji wa mwisho kabisa kabisa. Ndindi anasema nikachukua nguo nikapeleka. Ndindi anasema huyu mganga kasema basi mtoto atakuwa sawa, na wale wanachokifanya sisi tutawazidi, kila kitu kitakuwa bayana, utamfahamu baba yako na vile vinavyofanyika kule vitaharibika kabisa, hakuna kitakachoenda sawa. Nikamwambia kweli? Akasema kabisa. Ndindi anasema kama ni pesa nishatumia, kama ni vitu nishavipeleka, sasa ni kazi inafanyika. Kazi ikaanza kufanyika. Ndindi anasema ni kazi inafanyika hapa kwenda mbele, nyimbo zinaimbwa hapa, vitu vinafanyika hapa. Ndindi anasema sehemu yangu naofanya kazi kwa mara nyingine tena nimeomba ruhusa. Kwa hiyo ziko siku 3 hapa nipo, mganga anafanya mambo yake. Ndindi anasema yani hapa kila siku ni kuita jina la mdogo wangu, majina hapa ya mama huyu mzee Hasani, yani vitu hapa vinafanyika, si vinapikwa, vinapikwa si mchezo. Ndindi anasema mimi sivijui, lakini naona mambo yanafanyika hapa si ya mchezo mchezo, vitu vya kutisha. Ndindi anasema nakumbuka siku ya pili huyu mganga kaniambia kitu, akaniambia sasa, kwa sababu wewe sio ndo mwenye tatizo na yule ni mdogo wako wa damu, lazima ufanye jambo hili kama kumwakilisha. Yani hiki angetakiwa kifanye mdogo wako, lakini inabidi ukifanye wewe. Nikamwambia ndio. Ndindi anasema wewe mganga aliniambia majira ya usiku kitu ambacho kimemwingia mdogo wako lazima kitoke, na iko chama na vitu ambavyo vipo lazima vyote vitoke, nguvu kule itoke, yani nguvu kule ipotee. Inawezekana? Nikamwambia kumbe mapambano yanaweza kawezekana, mapambano mkapambana nyie kwa nyie. Akasema inawezekana. Sasa hii ndo kubwa natakiwa ifanye wewe kaka mkubwa ambaye uko hapa na mimi. Nikamwambia ni nini iko? Akaniambia utaingia kwenye kile kibanda alafu nitakupa maelekezo. Ndindi anasema maelekezo napewa hapa na mganga. Akaniambia hiki ni kibanda, yani ni kibanda ambacho ni kama cha nyasi, yani kimeezekwa na kama udongo na nyasi juu, yani kama akijaezekwa, sio kibanda kama kibanda cha mbao, yani cha udongo, lakini humu ndani natakiwa niingie, yani ni kichumba kidogo sana. Mtaalamu akasema hiki kibanda utaingia huku, kwa hiyo utakaa huko majira ya saa 6, majira yale yale. Silikuwa saa 6? Nikamwambia ndio, saa 6, saa 7, saa 6 ya majira ambayo ndipo mdogo wako alifanya yale mambo kumng'ata yule binti. Ndio, nikamwambia ilikuwa saa 6. Akasema sawa, majira hayo ya saa 6 ndio majira hayo pia wale wana mpango wameupanga, na ni mpango mbaya sana. Ni majira ambayo wanapokea kiumbe, wanakichukua kiumbe. Tapata tu taarifa tu kwamba mdogo wako yuko sawa, kwamba mdogo wako ile mimba imetoka, lakini ile sio mimba kawaida, ni kitu kwa mahesabu ya kichawi, mahesabu yao tayari imeshafikia hatua ya kumpokea kile kiumbe. Mahesabu yao hayaendani na mahesabu ya kikawaida ya miezi 9. Hapana, Mahesabu yao yale ni mahesabu ambayo kwao yameshafika. Sasa leo saa 6 ndio siku ambayo wanapokea kitu chao. Sasa wakishakipokea, mdogo wako anazidi kupanda kiwango, anakuwa anatumika, wale wanazidi kupata kuingiza mapato, kutengeneza pesa. Sasa huo muda inabidi na wewe pia unakuwa kazini ili kuwazuia. Kuna kitu kitalipuka. Ndindi anasema nasikia haya, nasikia kusisimka. Namwambia kitu kinalipuka. Akasema kuna kitu kinalipuka. Majira ya saa 6 utakaa kwenye hiki kibanda mwenyewe. Lakini majira ya saa 5 usiogope, utatembelewa na mgeni, na huyu ndiye atakusaidia kabisa, atakusaidia, atakusaidia. Nikamwambia atanisaidia nini? Ni nani huyo? Akaniambia hapana, wewe utakayemuona usiogope, fanya kama unamsaidia mdogo wako. Ukitetereka utampoteza mtoto, utampoteza mdogo wako. Na endapo atakapopotea, wakiona unafaa, hata kama nilikwambia haufai, wanaweza kukuchukua wewe. Kwa hiyo hebu tetea, pambana. Hiyo ni vita kubwa. Ndindi anasema usiku saa 6. Akasema ndio. Saa 5 kuna mgeni ananitembelea. Ndio kijana. Ni nani huyo mgeni? Ndindi anasema, mtaalamu akasema utamuona, usiogope, usiogope, atakusaidia. Na utakuwa umemsaidia mdogo wako, umesaidia familia yenu, na wewe pia umejisaidia. Ndindi anasema mimi tangu nimezaliwa sija kuona hivi vitu. Nimesoma, nimepata elimu, nina kazi nzuri, lakini uwezi amini, ukinikuta nimepiga nguo zangu smart, nimechomekea, niko ofisini, hutoamini mimi ndo Ndindi ambaye leo hapa nipo nimevalishwa kaniki na ninapewa masharti na nitalala kwenye hiki kibanda na ninaambiwa kuna mgeni ananitembelea. Ndindi anasema lakini hii ni tabia ya matatizo kabisa. Unaweza ukaona ni kitu kidogo, ni kitu cha kawaida, hata ukanisema vibaya, lakini Ndindi anasema kama hujafikwa na matatizo huwezi kujua uchungu wa matatizo. Ndiyo, Ndindi anasema matatizo ama shida ina kawaida kumpeleka mtu kwenye wakati mgumu sana. Ndiyo, Ndindi anasema mwili wangu unaogopa. Ndiyo, naogopa kweli kweli, sijui ni nini. Ndindi anasema alipofika majira ya saa 4 kuelekea saa 5, basi mtaalamu aliniambia tusonge. Nakumbuka alikuwa amebeba tochi, tukaelekea mpaka hapo. Hakuna taa, kuna giza. Ndindi anasema mtaalamu akaniambia basi utaingia kwenye hiki kibanda, usiogope. Ndio, usiogope Ndindi. Ndindi anasema nikamwambia kwa hiyo, akaniambia kwa sababu hauna saa, wewe ukiona mgeni kaingia ujue saa 5. Kwa sababu hauna saa, ukiona kitu kimelipuka ujue ni saa 6. Sasa nitafanya nini na huyo mgeni? Ndindi anasema mtaalamu akaniambia wewe usijali, utatulia, utamwacha afanye kazi yake. Yaani kitu ambacho huyo mgeni atakuwa anakifanya, wewe tulia, mwache. Ndindi anasema mtaalamu akaniambia, alafu nitakwambia kitu, ukifanya jambo hili kwa ujasiri vizuri, sio tu kwa ajili ya tatizo hili, hata wewe pia utakuwa umejiweka vizuri sana, hakuna atakayekuweza. Ndindi anasema dunia ina mambo kweli. Nikaingia kwenye kibanda. Nakumbuka majira yakasonga. Ilipofika majira ya saa 5 za usiku, oh, nikitazama time yangu imekimbia kweli kweli.